Mi nadai mrembo na mimi nadai mrembo light skin kwa sababu mimi mwenyewe ni mweusi, so manze mi naeza taka dem light skin.
Mm.
Alafu mi naeza taka dem mwenye amebeba manze, dem ako na haga yenye naeza grab manze ni feel nice. Mimi hujanibamba walai sikudanganyi. Kitu ya kwanza, wewe si light skin. Kitu tu nimebambika kwako, kitu yenye nimebambika kwako ni macho tu peke yake, imagine. Of all the things ni
Macho.
Yes.
Nataka kuona height yako.
Sasa unataka kuniona na mimi sikutaki.
Eh?
Acha kuforce issue bwana.
Sasa ni sawa basi.
Mimi sikudai.
Si ati na force issues, hata wewe una force issues bado.
Mi hakuna kitu na force.
Ni nini basi?
Nani amwambia mwingine asimame?
We, usiniletee hata wewe.
Eh?
Eh, bro, uh-uh. No, you can't maintain. Isipokuwa tu the nini, the muscles.
Sasa umebeba mpaka ya jirani. So ungeachia hata jirani.
Si ni zangu, ni zangu zinakuashia nini?
Gari unapandanga unaipanga how much?
Eh, si zenye wengine wanalipa.
Huyu unalipa double seat.
Unakuanga na mimi nikilipa double seat.
We wale sikudanganyi, hujanibamba.
Just shut up.
Hi guys, I'm Castro. Nimekuja Perfect Match. Mi mwenyewe nafanya gym instruction, natoka South B. Na nataka dem mwenye atanibamba manze, dem fine, dem pretty, light skin, amebeba manze, God fearing na akona good manners. And I hope manze lazima nitapata mmoja. Niaje mrembo?
Poa sana Caxton sasa.
Poa, karibu. Mi naitwa Castro, naitwa nani?
Naitwa Nicole.
Oh, Nicole.
Nice to meet you.
Okay, I've liked your skin color actually.
Mm.
You look good.
Thank you.
Okay, mi nimekuja hapa hivi, mi nadai mrembo. Na mimi nadai mrembo light skin kwa sababu mimi mwenyewe ni mweusi. So manze mi naeza taka dem light skin.
Mm.
Alafu mi naeza taka dem mwenye amebeba manze, dem ako na haga yenye naeza grab manze ni feel nice. So mi kitu ya kwanza, mi kitu ingine naeza nikataka dem mwenye ako hardworking, anajua kujitafutia, si ati anadepend kwangu tu pekee.
Mhm.
At least dem pia anaeza buy kitu kwa nyumba, kitu kaa hiyo.
Mm.
Alafu kitu ingine mi naeza nikataka dem mwenye like si ati ako against something, dem mwenye atanipenda vile mimi niko, na pia mi nitapenda dem vile ako, unaget?
Unafanya nini juu umesema unataka dem mwenye anafanya job? Unafanya nini for a living?
Oh, mimi ni instructor, mi huwanga na instruct gym actually.
Mm. Yako ama umeandikwa?
Hadi nimeandikwa.
Oh.
Huwanga na nimeandikwa South B, huwanga na instruct.
Wapi? Oh.
So hadi mi hadi naeza nikataka like when things goes well, mi naeza nikakuwa na kuinstruct na add your ass manze.
Mm. Mm.
Tukue tuna kill.
Na kama ka sipendi gym, sipendi kuinua vitu mzito mzito, sipendi kuchoka. Hivyo sana.
Actually, kuinua gym, kwenda gym sio about kufanya kitu uchoke. Na ku build your hips ama hiyo haga si kitu yenye utakuwa una strain sana kama mwanaume unataka kukuwa na big bicep ama tricep z. Ni kitu tu simple.
Oh.
Na kitu ingine huwanga inabamba ni ile design yenye ma couples wanaenda gym, actually inakuanga ile fine sana.
Mm.
Inakuanga ile interesting na hapo hivyo psyche inakuanga fine. Alafu unapatanga mnaanza kugain slowly cause huwanga tunatumianga no gain, no pain no gain. So hiyo ni kitu yenye uta gain with time. Actually you can have your food manze, you can eat.
Thank you.
So wewe unaweza taka boy anakaaje?
Kitu ya kwanza naweza taka msee hardworking, msee ako like anaweza ni protect kitu yote ikinifanyikia, na msee mwenye ako loyal, loving, caring, na ni msee, yani mwanaume mwenye anaweza stand up kama mwanaume. Eh.
Okay.
Mm.
So kwa hizo vitu yenye umesema, eh?
Mm.
Wewe unaona ni kama niko qualified?
Nikikuangalia hivi unakaa tu msee humble, hauna mambo mingi.
Alafu vile umesema unataka msee mwenye ni mweupe, dem mweupe, na wewe ni mweusi, iko tu sawa pia na mimi. Napenda pia hiyo vile umeunga yani, hiyo body yako.
Okay. Na kitu ingine, unafanya kazi gani wewe?
Na nafanya Upper Hill, mi ni waitress kwa restaurant.
Okay.
Yeah.
So hope siku moja we'll have a meal there, we'll eat and we'll do everything. Si ndio?
Kabisa.
So wewe ni mtribe gani?
Kwa nini umeuliza tribe?
Si nataka nijue wewe ni tribe kwanza gani, like me, hiyo ni kitu yenye pia nafaa nijue because ni kitu yenye ni perfect. So if you want to get a perfect thing, you have to know everything about it.
Mi sioni kwa relationship haufai kuangalia tribe ya dem. As long as mmesikizana, iko tu poa, lakini mi ni Mluhya.
Unaona penye umesema hapo kwa relationship, unajua saa wewe kila mtu anakuanga na principles zake, una get?
Mm.
So wewe unaweza kuwa na principle manze, mimi naweza nikataka dem mjaka. Like mimi naweza nikakuwa na principle niseme nataka dem mjaka hivyo.
Mm.
So saa zingine unaenda with your principle.
Eh.
So hakuna vile unaweza kataa principle zako.
Mm.
Kama mimi siwezi taka dem Mkisii, sasa una get?
Kwa nini, reason ni nini? Wakisii walikufanya nini?
Zii, ni ile tu siwapendi.
Mm.
They are more talkative, alafu kuna vitu zingine wanafanyanga si vitu common.
Talkative. Acha nikwambie, talkative inakuanga personality ya msee. Hata unaweza tu bado mdem Mluhya kama mimi anaongea sana, unaona?
Lakini a big percentage inakuanga kwao.
Kwa Wakisii, mi sijaisikia hiyo.
So we go by the walai.
Sijai.
Unajua mimi nimekaa na Wakisii sasa mimi nimewagundua.
Oh, unajua. Oh.
Unajua South B manze hadi kuna Kisii village. So
Ah. Unakaa huko South B, place unafanya job. Okay.
in fact wanakuanga na ile hawatakangi michezo. Ile like wanakuanga harsh.
Mm.
Unaget?
Mm.
So manze mimi kusema ukweli mimi umenibamba. Mi nimebambika na skin color yako manze. I think like you are the something that I can show my society, and I think like my society will be proud of you, and actually they will salute me because of your skin color.
Sasa
Unajua, susikia kwanza nikwambie, mimi like actually sisi Wanailot si rahisi upate Mnailot mweupe.
mm.
So una get, so tunajaribu kuchanganya hiyo color at least.
Mm. Sasa society yenyu inaangaliaga skin color ya dem. Hawaangalii pia tuseme for example nipeleke home uangalie tabia yangu, vile nakaa, vile tuseme ndakuchunga hivyo, vile tuseme tukitake relationship to the next level, vile tutakaa na wewe. Wao wanaangalia tu skin color.
Zii, susikie nikwambie, kitu yenye inafaa ujue, hadi ukitembea na dem una get, before hata ufike tu kwa tabia, pia unatembea na kitu yenye iko presentable.
Oh. Mm. Tukule ama imekubo.
Unatembea na kitu yenye iko presentable to the society, una get?
Mm.
Hauwezi tembea na demu hivyo hivyo tu alafu unasema tuko na demu.
Mm. Mm.
More so a guy like me.
Mm.
More so a guy like me nitembea na demu mwenye anakaa hivyo hivyo manze. Si unaona hapo haiwezi make sense. At least nikikaa na wewe manze na feel fine. Na feel nimepata mama mwenye atanipenda na mimi nitampenda venye ako.
Mm. Mm. Alafu nikuulize, unaweza spend on me aje, like come through hivo, my daily spend unaweza wezana nayo?
Before nikujibu hiyo, hebu niambie your daily spend.
Mm. Mi per day naweza spend like kitu kama 3K, 3000 kwa siku.
Okay. That's your daily spend.
Yeah.
Okay, mimi kwa siku, hiyo gym, huwanga napata 5000.
Mm.
So, I think I can manage
Oh, okay.
because daily huwanga napatanga 5000. So, kwa hiyo 3000, nikitoa hiyo 3000 to spend, hiyo 2000 ingine to save manze.
Mm. Sitakuwa more expensive kwako, unajua maybe. Lakini unajua pia siku hizi life imechange, maisha imekuwa juu. Mm.
So unajua ukipenda kitu manze, ukipenda kitu unaweza fanya hiyo kitu anything yenye iko possible.
Mm.
So it's all about true love, sio story na kusema ati nikupende just for a while alafu hiyo story iishe hivyo zii. Kama umependa kitu na roho yako yote manze, you have to spend for it, like mbona usispend?
Mm. Okay. Lazima.
Unajua saa nowadays ukikataa kuspend kwa dem, hapo ndio dem anaanza kwenda kwa mbabas nini, unaget, anaanza kucheat.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hizo ndio vitu yenye inafanyanga dem anaanza like Engagement inaanza kwa haikui strong na get. So kwa avoid vitu kama hizo ni better ni spend.
Kwangu sasa.
We go to hike. By the way, wangu na hike.
Utanifunza, mi napenda swimming na kutravel sana.
So unaendanga most unapendanga kwenda wapi?
Hizi manini, yani kutravel, hizi za mafriends hivo.
Like your favorite place?
Naivasha.
Kwa Naivasha. Okay. Na tukienda Mombasa?
Pia Mombasa si mbaya. Unaweza nipeleka huko.
Okay, wacha nikuulize swali. According to your society, for example, nimekuwin, mimi wewe ndio bibi wangu, then twende home kwenye. What do you think like will happen to your society? Actually, mimi nimekuambia kenye itafanyika kwa my society.
Mi kitu ya kwanza, siwezi fuata society vile inaniambia. Mimi kaa nimekupenda, mimi ndo nitawa convince wao, kama watakupenda watakupenda by force juu ni mimi nimekuchagua, si hao wamekuchagua, ni mimi. Hawawezi kuwa na shida yoyote.
Okay. So what do you mean ukisema ati kama umenipenda huwezi mind about your society? Like it means like unaweza date tu msee.
Si ati naeza date msee yoyote, like utakuwa ushanipenda, umenionyesha love, tutakuwa tusha push push. So hata nikikupeleka kwetu, hawawezi kataa waseme ati Nicole huyu hapana, huyu hapana. Itakuwa decision ni mimi nitakuwa nimemake my personal decision, si wao. Yeah.
Okay, I can see you are white material manze. Mi napenda hadi your confidence. At least manze unaweza nisimamie useme actually this is my husband na siwezi mkana kwa watu.
Kabisa.
Si ndio? Okay. So what is your favorite food?
Actually hata nimeshangaa umenichagulia pilau. Napenda pilau sana. Pilau na kuku. Si umesikia mimi ni Mluhya? Napenda kuku kabisa kabisa. Lakini sasa favorite ni pilau.
Sasa pilau yenye inafanyanga hii mwili inakuwa hivi.
Napenda vitu soft. Pilau hivo. Tu indomie kidogo kidogo, lakini sana sana ni pilau.
Okay. So mimi si Mluhya lakini mi napenda ugali.
Oh,
Mi napenda ugali, samaki.
okay.
Actually, being a bodybuilder, you have to eat like hiyo food yenye inakuanga na more protein. So ni samaki, omena hivyo, mayai. So those are my favorite food. Huwanga naipenda sana. Alafu nikuulize kitu ingine. Your favorite color?
Favorite. Napenda pink.
Oh, pink. Okay.
Mbona umeuliza favorite color? Ama uko na ka present maybe utaniletea as time goes by ama kunaendaje?
Unajua nini? Ukitaka kusurprise mtu, sorry. Ukitaka kusurprise mtu, huwangi huambiangi.
Oh, inakuwa surprise.
So that's why inaitwa surprise. Ukikuja nayo, I just shocked. Unaanza kusema, oh, kumbe nilikuwanga nimeangukia hivi mali safi.
Oh.
Not in terms of like my body, no. Mali safi in terms of spending.
Kando sasa na vile mi niko, nini ingine imekufurahisha? Vile umeniona tu, vile nimeingia tu hivi, nini ingine imekufurahisha kwangu?
Kitu imenifurahisha kwako. I like your outfit.
Thank you.
Umevaa vizuri manze. Napenda hiyo.
Outfit peke yake.
Si nimesema vitu zingine. Kama naona vile umebeba manze. Kai. Alafu skin color manze iko fine. I really appreciate it. Nimependa hiyo. And I hope like it will go well when you do what is right at the right time and at the right place. So mi kenye naweza sema, In this time, it's all about commitment. You show your commitment to me, I'll show my commitment to you.
Okay.
So commitment in terms of si ati mimi ndio na show love, pia wewe unani show love, true love, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hata mi naweza sema commitment, mapenzi, loyalty pia na trust. Ukibuild trust kwangu pia mi naweza build trust kwako and vice versa, unaelewa? Yeah. Imenifurahisha.
Okay, fine.
Thank you. Vile Castro tumekuwa na date na Castro na for me imekuwa date poa, ni msee anakaa humble, hakai mambo mingi. Unajua wasee wa gym wanakuanga tu wasee wametulia, wapige gym yao warudi home. Alafu anakaa pia hardworking. Yeah, anakaa msee mwenye, yani anakaa mwanaume kabisa, ni msee mwenye anaweza ni handle ya issues ukiwa na shida na anakaa pia supportive. Maybe next time pia naweza mind kwenda date na yeye. Ni msee tu mpoa, anakaa tu cool.
Nimetoka date saa hizi na Nicole manze, mi huyu dem amenibamba. Mi enyewe mi hadi mi nampenda manze. So mi naweza nikataka manze nimpeleke home manze, nimpige introduction to my parents. Na nizalie watoto manze, najua hapo hivyo mambo itakuwa fine. Na naweza nikataka siku moja niende tena na yeye date ingine. Sasa baby girl,
Poa sana.
uko fine?
Niko fiti.
Mi naitwa Castro, eh?
Naitwa Vivian.
Oh, okay, nimekuja hapa hivi natafuta dem mwenye atanibamba.
Mm.
Karibu chakula mwanzo.
Asante.
So, mi natafuta dem.
Aha.
Dem light skin.
Okay.
Alafu kitu ingine yenye mi nataka kwa dem, unajua dem anakuanga something presentable, something that you can show out the society.
Mhm.
Unaget dem amebeba at least.
I get
At least unaweza grab hiyo haga manze.
the nyash. Ah, okay, I get.
So kitu ingine mi nataka kwa dem, dem hardworking, dem anajua kujitafutia manze.
Mhm.
Si dem mwenye kila kitu anataka nimsaidie. Hadi kununua handkerchief ati anataka nimbuyie zi. Nataka dem mwenye ako hardworking anajua kujitafutia do hivyo.
Mhm.
Alafu dem mwenye ako na mind ya, kuna ile mind ya how you develop your family in a good way, unaget? So wewe unaweza taka boy anakaaje?
Okay, kwangu mi kwanza sipendi maboy wameunga sana. Yeah. Alafu hiyo kitu kwa kichwa, it's a no.
Okay.
Then luku kiasi, like asikae yo, akae yo, unaget? Eh.
So, okay, ngoja kidogo nikukate kidogo.
Aha.
Umesema asikate asikae hiyo ama sijui whatever hadi sielewi. Hebu niambie unamaanisha nini?
Yeah. Like, unacheki sasa kama hii luku yako, kwangu it's a no. Yeah.
So look yangu iko na shida gani?
Okay. Tukianza na hiyo kitu iko kwa kichwa, it's a no. Kitu, alafu, yani it's a no.
So, okay.
Aha.
Okay, there's no problem. Kila mtu anakuanga na venye anadai, si ndio?
Taste yake. Yeah.
So, hayo ingine yenye unataka kwa maboy, kitu ingine.
Mi kwanza nataka boy hardworking, boy tutasaidiana na yeye kimaisha. Eh. Na mi nasema ukiwa boy, kuwa mloyal tu. Sitaki wale akiona dem, pita na yeye, akiona dem, anasonga huku zii. Kama ni mimi ni mimi.
Oh.
Kama ni yeye ni yeye. Yeah. Alafu mi ni msee napenda equality.
Okay.
Mm.
Okay, mi kitu ingine naweza nikakuuliza.
Mhm.
Unafanya kazi?
Yeah.
Rent yako unalipa ni shilingi ngapi?
Rent.
Unataka kunilipia rent?
Obvious, sasa unajua ni kitu yenye siwezi kukulipia cause already umeshaniangusha red flag.
Aha.
So ni kitu yenye haiwezi fanyika.
Hata mimi ushaniangusha red flag.
Sawa.
Aha.
So hebu niambie, si umesema unataka boy mwenye ako hardworking.
Yeah.
So nataka nijue rent yenye unalipa.
Yeah.
Eh, cause unasema unafanya job, unafanya kazi.
Yeah.
So rent yako ni how much?
Okay, mimi 5K per month.
Mm. Mm.
Alafu kuna other bills za stima, maji.
Mm. So probably inaweza kuwa 6,000.
Tuseme 7K ranging hapo.
7K. Oh. Sawa, mi rent yangu ni 10,000.
Hi, it's good. It's not bad.
Mm. So, mi naishi peke yangu.
Unaishi solo ama na msee?
Mbona niishi na msee?
Ah, nice. Nice.
And yet I'm a gentleman.
Ah, sawa Mr. Gentleman.
Alafu kitu ingine nikuulize, unafanya kazi gani?
Niulize. Mimi nafanya acting. I'm an actress, both theater and film.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, that's good.
Yeah.
So, unadai kujua kazi yangu?
Yeah. Si nishakwambia yangu.
Okay, mimi hufanyanga gym instruction.
Nilijua tu unakaa gym instructor.
Mm. So, hata nilikuwanga nataka nikusaidie nikuinstruct at least ukuwe na hips manze, hadi haga ianze kugrow. Eh?
Sasa shida ni mtu unasaidia hata hataki hizo.
Uko sure?
Mi niko fiti hivi, niko best.
Ni sawa tu, haina shida. Okay, mimi nafanyanga gym instruction.
Mhm.
Mm-hmm. That's my work.
Si mbaya, it's good.
Mm. Alafu wewe ni mtribe gani?
I'm a serious Luo.
Oh, wewe ni Mjaka.
Mjaka da.
Na manze hujabeba banana wajaka wanakuanga wamebeba hivyo.
Si labda sisi ni wale the misplaced in the language, lakini mi ni Mluo. I'm a Luo.
Mi nakaa mtribe gani?
Kasi Mluya Mjaka.
We? Okay. Imagine mi si Mluhya ama Mjaka.
Wewe ni Kisii?
Mimi. Nakaa Mkisii. Zii. Kwani nakaa mtu mdramatic? Kufanya vitu yenye haiko normal.
Au unaweza fanya tu kitu iko normal wewe.
So mi ni Mteso.
Ah, okay.
Mm. So manze mi kusema ukweli, mi hujanibamba.
Uh-huh.
Mm. Mi hujanibamba walai sikudanganyi.
Uh,
Mm. Si umesema pia wewe hujanibamba? Sa mi manze mi hujanibamba kitu ya kwanza, wewe si mlight skin. Kitu tu nimebambika kwako, kitu yenye nimebambika kwako ni macho tu peke yake, imagine.
Kai.
Of all the things ni
Macho.
eh, so manze mi hujanibamba kitu ya like mi mwenyewe ni mblack and I can see we ni mchocolate.
Okay. Uh-huh. You want to blame the color, eh?
So unaona hapo hivyo manze haiwezi make. Kitu ya pili,
Mhm.
mi hupendanga kugrab ass. Sasa nitagrab nini?
Mhm.
Mm?
Okay.
Hakuna kitu nitagrab.
Mm.
Mm. So manze mimi nacheza no harm manze. So napenda kitu yenye roho inapenda. Yeah. So hebu nipe hizo ma red flag hiyo yenyewe.
Sasa mimi kwangu
Mm. Kula.
nakula. So tuanzie number one, height. Napenda maboy tall pia by the way.
Mhm.
Mm. I don't do light skin. The color you're kinda okay.
Mm.
And mimi hiyo kitu ya kwanza kwa kichwa it's an X. I don't like that thing.
Nikuulize, nini mbaya na hii ya kichwa?
Mhm. Sijui ni kwa nini lakini to me I don't like such.
Haupendi tu.
Yeah, hivyo tu.
Hey. Lakini huwezi penda kitu kama huna reason.
Siko zainikalii poa.
Hai. Hiyo umeforce.
Ah, venye tu utaichukulia ni sawa. Alafu another thing pia si nilikwambia sipendi maboy wameunga sana. Like be not that slim, not yeah, kwa katikati.
Mm. Mm. Hauna hii mabiceps?
Usikii mi sijaiona dem mwenye like okay, ina depend pia vile yeah.
Taste ni tofauti. Yeah.
Lakini mi najuanga population inakuanga kidogo.
Alafu, nishakwambia pia kusaidia luku. Thanks. But anyway, uko fiti lakini kitu imenibamba kwako ni the way you talk only. Yeah.
Wewe tu pekee.
Only.
Kwani naongeaje?
Unaongea poa.
We, like the way I talk.
Si ndio? Yes, the way you talk.
Okay. But then, hii imekuwa date mzuri manze. I appreciate hata wewe unaongea poa. Sijaona hamu yote manze. Yaani unaongea kama mtu mwenye ako mature. Una get?
I guess.
At least you unaongea fine. So date imekuwa fine, lakini sasa shida ni qualification manze haziendani. Una get? Na haina haja tuanze kuforce hapa hivi. Unajua ukianza kuforce vitu manze inakuwa haikuwa fine.
Naelewa.
Yeah.
Force, vitu za kuforce haziwezi work, haziwezi enda mbali. Yeah.
So manze mi I appreciate. I appreciate manze vile umeongea. And najua utapata msee mwenye anaendana na wewe. Si ndio?
Yeah.
Utapata msee mwenye unamdai sasa mwenye your favorite according to your qualification.
My type. Yeah.
Nice.
Kwangu, the guy was okay. But thing number one, mavazi. The durag thing. Durag unikatia mbaya. Number two, ameunga excess. Na mimi maboy wamejaza, it's a no. Alafu, he's a gym instructor. For me, I don't like gym instructors, by the way. Those people, no. Maybe we can work, lakini ikifika relationship, it's a no. Kitu ameni nice tu nao ni the way he talks. Anaongea fiti, iko sawa.
The date was good. Actually, dem alikuwa anabonga fine. Lakini sasa shida ni vitu yenye mi nadai manze hana. Kitu ya kwanza manze mi sidai dem mwenye hata mchocolate sidai. So dem ni mchocolate na mi sidai hiyo. Kitu ya pili, hana figure fine yenye mi napenda. Alafu kitu ingine anabonga fine manze, anabonga kama dem ako mature manze. Habongi vibaya, anabonga tu fine. Lakini sasa hiyo kitu yenye mi nadai manze ndio hana. Okay. Niaje baby girl?
Poa sana.
Uko fine?
Eh, niko poa.
Okay, look good.
Thank you.
Okay, mi niko hapa niko date, nadai dem fine, dem pretty,
Mhm. Mhm.
dem amebeba, alafu
Mhm.
dem God fearing, na dem mwenye ako na manners, ako na tabia mzuri.
Mhm.
So wewe unaweza taka boy mwenye anakaaje?
Okay, first of all, mi natafuta mwanaume ako hardworking, mwenye anajiheshimu, mwenye hashindi ati akiitisha ati oh sijui nipee hii. Then nini, God fearing pia. Eh, that's all.
So, okay. According to your qualification as a, like vile unadai mtu, vile unadai boy, the boy unadai, eh?
Hmm?
I would like to dare you, eh?
Mhm.
Have I qualified to be your guy?
Okay, first of all, kitu ya kwanza mi sipendi boy ako na durag.
Nini iko na durag?
Yani sipendi.
Oh, hupendi tu.
Mm.
Oh.
Nataka tu boy anajieka tu. Yani ako simple tu. Mm.
Okay. So mi siko simple.
Okay, ukitoa hiyo tu durag, uko sawa.
Are you sure nikitoa durag nitakuwa simple?
Hebu toa.
Eh?
Toa.
Siwezi toa saizi durag.
Lakini mimi nimekwambia mimi sitaki mwenye anavaanga durag.
Sasa ni durag yenye inakupea mapenzi?
Hapana, lakini durag hapana.
Ama ni durag yenye itakununulia food kwa nyumba?
Lakini si unafaa kukuwa msimple bila durag.
Si hadi nikiwa hivi na durag niko msimple.
Ai, hapana. Kukuwa tu msimple tu.
Eh. So mi kitu ya mi pia mi naweza nikasema hivi. Enyewe uko fine. Naweza ona umebeba manzee. Lakini mi hujanibamba kisura. Mi manzee mi hauko pretty. Mi kwa mimi. Najua kuna boy huku hivi anakukufia manzee, najua. Lakini kwa mimi manzee mi kisura manzee it's a no.
Kwani sura ndo inapendana ama?
Sio sura yenye inapendana, si ndio? Lakini pia si utatafuta kitu yenye unapenda.
Unajua siku hizi tunaangalia heart, si sura.
Eh.
Hebu nikuulize, okay, endelea.
Niulize tu hiyo swali. Kula, kula.
Nikuulize, okay, nikuulize between sura na heart. Ni gani una prefer sana?
Zote.
Dem akikosa sura alafu sasa.
Si alafu hakuna.
Ai, mi si agree na wewe.
Si unatafuta kitu yenye roho inataka.
Mi kwanza first of all, he, wewe ni mkubwa sana.
Mimi ni mkubwa. Aje?
Kwangu.
In terms of age ama mwili?
Mwili.
Oh, mwili ni kubwa.
Umeunga sana.
Haujui kuunga ni si ya kila mtu. Kwa hiyo mtaa yenu kuna mtu ameunga kama mimi?
Si hivi excess.
Ndio nakuuliza, kwa hiyo mtaa kuna mtu ameunga?
Obvious kunao.
Hakuna. This is a privilege man.
Hakuna.
Acha
Yako ni excess.
nikwambie kitu moja. Umeona kuunga? Eh? Si story na kula, eh? Ugali na mboga alafu unaunga. It's all about commitment. That's the way nitakwambia, nikikupenda, it's all about commitment. I show my commitment to you, si ndio? Nikupende vile uko, si ndio? So there's no way itaanza kuforce niseme ati actually mimi nakupenda and yet kuna kitu yenye umelose yenye mimi sidai.
Lakini unajua mimi umenibo. Unajua kwa nini? First of all, unasema ati sura. Sura ndo tunaangalia siku hizi.
Siku hizi tunaangalia nini? Haga.
Heart. Hata si mambo ati na sijui heart.
Sasa mimi ndo onaje roho yako na roho yako iko ndani.
Sasa si unaangalia vile yako, si eti unaangalia ati ndani ya roho hata wewe.
So saizi umeona roho yangu iko aje?
Sijui kama unanishika.
Ngoja, umesema ni roho ndio tunaangalia, si ndio? Roho yangu umeona iko aje? Ni blue ama red, white?
Sijakataa, si mambo na hiyo. As in wewe unasema sura. Siku hizi si sura. Unaweza kuwa ugly na bado unaenda na huyo mtu.
Sijasema wewe ni mwagli.
Mimi ni kusema nasema.
Unajua ni kama unajaribu kuforce issue.
Si kuforce. Mi hadi actually hujanibamba. Si eti.
Mi sijakubamba. Sasa wewe hujanibamba kabisa.
Sasa ndio hiyo sasa. Hatuwezi pelekana mahali na wewe. Kwanza unaweza ni maintain mimi.
So unajiona uko expensive.
Nakuuliza swali. Wewe si ujibu swali.
Acha ni okay, before nikujibu hiyo swali. Si nataka nijue kama naweza kumaintain.
Jibu.
Uko na job?
Eh.
Unafanya job, si ndio?
Mm.
Nyumba yako unalipa shilingi ngapi?
Wewe usijali na nyumba.
Si nataka nijue kama naweza kumaintain.
Wewe usijali na nyumba. Mi bora nakaa, nakula.
Ah, basi naweza kumaintain.
Mm. Sasa ukisema mambo na nyumba na tuseme labda okay sawa najikalisha.
Unajikalisha.
Mm.
Rent ni how much?
Wewe usijali na mambo na rent. Si rent unakuta nini. Sasa ukikuja tuishi ndo utajua mambo na rent.
Nitakujaje kuishi na wewe na sikutaki?
Sasa
Hmm?
Sasa mimi sikutaki. Sasa ndio nakwambia tu.
Sasa mbona unasema ati nitakuja tuishi na wewe?
Sasa wewe una force issues by the way.
Mimi hakuna kitu nimeforce, nimekuuliza tu swali, umeniuliza.
Sasa unataka kujua na ni tu umesema ati mimi si type yako.
Okay, umeniuliza naweza kumaintain.
Sijakataa na nini nyumba inatokea wapi mambo na rent.
Eh. Si nataka nijue kama naweza kumaintain hapana, nijue unalipa shilingi ngapi nyumba.
Sasa wewe usijali na mambo na nyumba.
Kama unalipa 1000 sema tu. Bado hiyo inakubalika.
Zii, we bora mi naishi, nakula, nalala.
Okay. So nini inakufanya unaona siwezi kumaintain ama nini inakufanya naweza kumaintain ama nini imekufanya ukaniuliza kama naweza kumaintain?
Pardon?
Nakuuliza ni nini inakufanya uone siwezi kumaintain ama nini inakufanya uone naweza kumaintain ama nini inakufanya uone kama naweza kumaintain ama hapana?
Kitu ya kwanza, sioni kama unaweza nini maintain mimi first of all.
Hauoni?
Juu unakaa mtu wa sherehe pia.
Mimi? Kwani hupendi sherehe?
Yes na si ati sipendi, hakuna mtu hapendi, lakini unakaa ule mtu wa kuenda Monday to Sunday.
Kula kula. Uko sure? Sasa nikienda sherehe Monday to Sunday, job nitafanya saa ngapi?
Uko na job?
Niko na job.
Gani?
Mimi.
Kwani nani namuuliza? Si ni wewe?
Mi huwanga na massage mademu.
Na umefikiria sana.
Nilikuwa nakula ndio sababu ikakuwa hivyo.
Oh.
Huwanga na massage mademu.
Na nini ingine?
Si ni hiyo tu.
So hiyo ni kazi? Sasa hiyo hata hatuwezi endanisha na wewe.
Mbona?
Juu hapo unajua unanipea vibe ile ya sijui nitasema aje. Unaona player tu.
Player. Mi nakaa player.
Juu unaona acha na story na namba.
Nacheza namba ngapi?
Unaona unasema ati unafanyia mademu massage. Ni mademu wangapi umewafanyia massage?
Wengi bwana. Si ni kazi.
Sijakataa hata kama unalipwa. Hey, hiyo zi. Apart from that, hiyo ni na part time yako?
Hiyo ni
Unaendanga Monday to kila siku tu. Hauna job ingine?
si ni hiyo tu.
Hai.
Na si unaona niko fine?
We?
Hauoni niko fine bado?
Sasa wapi? Uko fine wapi? Hebu simama.
Mbona nisimame?
Si usimame?
Wacha nikwambie, haina haja nisimame. Mi ni mrefu kwako.
Ah. Sasa unajua height hainini si eti kila kitu.
Unataka kuona nini ingine?
Mi kwanza natakanga tall guys.
Mi ndio inafaa nikwambie usimame.
Ah, mi unajua obvious mi vile height yangu vile iko. Sasa mi ndio nataka usimame.
Sasa nisimame.
Juu tangu nikuje sijakuona kama umesimama.
Sasa nisimame na obvious.
Nataka kuona height yako.
Sasa unataka kuniona na mimi sikutaki.
Eh?
Acha kuforce issue bwana.
Sasa si ni sawa basi.
Mimi sikudai.
Si ati na force issues, hata wewe una force issues bado.
Mi hakuna kitu na force.
Ni nini basi?
Nani amwambia mwingine asimame?
We, usiniletee hata wewe.
Wewe bwana, mimi sikudai bwana.
Si hata mimi sikudai.
We.
Ona kwanza first of all, unaanza kusema ati unasema ati unafanya kazi ya massage. Hmm? Ona vile uko.
Niko aje?
Si ujiangalie kwanza.
Si mimi najijua. Wewe sema wewe umeniona niko aje.
Mimi kwangu.
Ni nini umeangalia umeona haiwezi?
By the look unakaa sijui.
Nini sema kitu yenye umeona.
Kwanza unaishi wapi?
Mimi
Ah, kwani nani mwingine namuuliza?
naishi Kiambu.
Kiambu. Hata watu wa Kiambu hawajiekangi hivyo.
Uko sure? Wewe ushaifika Kiambu?
Kwani places mingi sana.
Hebu niambie kitu yenye umeona haikubambi kwangu.
Trouser na hii mostly hii t-shirt yako. Na nini durag pia.
Kula kula ukanyage kubwa kubwa hujui chenye unaongea.
Okay, mi kwangu kwa hiyo Huyo boy, mi kenye hainibambi ni vile anajiekanisha pia hiyo nini durag yenye anavaa, plus ati anasema ati Monday to Friday ati anaenda kazi ati ya massage. Hiyo ndio kazi pekee anafanya. So the other thing ni eti ako na nini, ako na kiburi mingi yenye sipendi.
Nimekuwa na date na huyu dem, mi kitu ya kwanza, mimi hajanibamba. Si mrembo vile mi nadai. Kitu ya pili, anajaribu kuforce issue manze, of which haiwezi make. Alafu ni kitu ingine manze, anakaa mtu, anakaa mu expensive na hajielewi. Aje mrembo, uko fiti?
Poa sana. Niko poa.
Okay, mi naitwa Castro naye.
Naitwa Julie.
Unaitwa Julie. Oh, Julie, you look good.
Thank you.
Okay. Niko hapa hivi nadai dem. Na mi nadai dem mwenye, kitu ya kwanza dem mwenye ni light skin. Kitu ya pili dem amebeba manze. Alafu kitu ingine dem ako na good manners, God fearing. Hiyo ni kitu yenye niko hapa hivi natafuta. Maybe unaweza niambia wewe unadai dem mwenye anakaa aje.
Mi nataka boy mwenye ni mrefu kuniliko. And as I can see ni kama wewe ni mfupi. Ama unaweza simama nione kama wewe ni mrefu kunishinda.
Okay, endelea kwanza.
Nataka boy mwenye ni mrefu kunishinda. Nataka boy mwenye atani maintain. As you can see, mimi siko tu hivi hivi, nataka boy mwenye atani maintain. So mwenye atanifanya nikonde. I want to maintain my figure as you can see. Na pia nataka boy mwenye atanielewa vile niko. Hizo tu. Sinanga mingi.
So, anaweza kuuliza swali according to the qualification you need from a guy.
Niulize.
Eh? Unaweza niambia nimequalify ama sija qualify before I start.
Kwanza hiyo ni nini umevaa kwa kichwa?
Ni
Just explain for me hiyo ni nini umevaa kwa kichwa.
it is a cloth.
Inasaidia aje?
See, it's all about outfit.
Unaweza kaa bila hiyo?
This is my outfit.
Unaweza kaa bila hiyo?
I can, but hii ndio outfit yangu. So umesema unataka boy mwenye anakupenda, akupende vile uko.
Ah, lakini pia mimi hizi mavitamini wewe ndo utavaa ama ni mimi ndo nitavaa?
Sasa si ni boy ndio anavaa mostly.
Lakini mimi kwangu sipendi.
So hivi ndio venye mimi niko. So you cannot do whatever like venye mimi vile mimi niko. Si mimi niko vile mimi niko.
But I can change you for the better.
Are you sure?
Lakini kama ni hivi, Kwanza change hii kitambaa, sijui unaita aje. Hii ni bambi.
So kitambaa ndio itakuonyesha love.
Mm?
Kitambaa ndio itakuonyesha love.
Si pia tukienda hapo nje tuna like msee mwenye hata nikitembea na yeye like watu wanaheshimu like this is a man.
Oh. Ukiona hii kitambaa huwezi sema
Inakaa sijui ni mama yo ama ni manini. Kwa ayu ayo. Weni yo?
Okay, ni sawa cause
Mi sipendi like if you are willing to change that thing, I'm okay. Lakini kama uta change ona.
So unamaanisha nikisema nitatoa hii dura, then definitely I will be your guy.
Pia height, si nimekwambia usimame nione mahali unajua tena siwezi enda na mtu mfupi kunishinda.
Mi ni mrefu kwako.
Sasa simama tu nione.
Siwezi simama lakini mi ni mrefu kwako.
Ndajua aje na sijakuona.
Si mi nimekuona.
Sawa. Tutaona basi.
So kitu ingine yenye haijakubamba.
Tuachane na looks kwanza, unafanya nini?
Tuko kwanza kwa appearance.
Si nishakwambia as in vitu zenye like uko sawa, lakini hiyo kitambaa.
Appearance matters a lot. Haikubambi. Umesema kitu yenye hainibambi.
Anza sasa kusema vitu yenye inakubamba.
Maybe tu hizo muscles peke yake.
Eh.
Hizo tu.
Umekufia hii muscle.
Hiyo tu.
Hakuna kitu ingine.
Viatu zi.
Eh.
Seme tu muscles juu naeza niinua at least.
Eh.
Eh, twende next.
Okay. Umeniuliza swali ati nafanya nini? Mi hufanyanga gym instruction, alafu part time mi hufanyanga massage. Unaona hiyo haga yenye imebeba? Naweza kumassage vibaya sana. Eh. So mi hufanyanga massage part time, alafu mi ni gym instructor. So that's what I do.
Na unamakingi pesa ngapi?
Kwa day, mimi na makingi 5000.
5000 inaweza ni maintain.
Hiyo ni day.
Ah, sikatai. Kuna rent, si ndio?
Rent unalipa kwa siku?
Eh? Hapana, najua hulipangi per siku, lakini 5000 it's very little.
Per day.
Eh, per day.
Per day 5000.
Eh, it's little. For you to maintain this, it's little.
Oh, acha nikuulize swali. Wewe unafanya kazi?
Eh,
How much do you earn in a day?
10,000 a day.
A day.
Yes.
Hiyo ni kazi gani?
Digital market.
10,000. Okay.
So unaona you are earning less than what I'm earning. Ni mimi ndo nitakuweka ama wewe ndo utaniweka?
Lakini naye mkono haitoshani. Vidole haitoshani.
Hapana, hapa ni pesa tunaongelelea.
Najua ni pesa. By the way, you are clear, ulisema you need somebody mwenye atakuelewa, si ndio? It's all about mutual service. Na kuelewa unanielewa, it's not about money. Can you buy love? Huwezi buy love. So, hiyo story na pesa manze, it is a no. Wewe kupata 10,000 kwa siku na mimi kupata 5,000 kwa siku, hiyo sio big deal. Eh, as long as I'm showing you whatever you need as a lady, mbona pesa ifanye mkosane ama?
Lakini unajua hatutakula mapenzi.
Najua tutakula mapenzi, lakini sasa kwa siku unaweza kula 5000 umalize kwa siku. Just food.
As in my upkeep. My upkeep is worth that 10,000. Sasa kama yako ni less,
Sasa acha nikuulize swali simple. Your upkeep, hizo yenye unasema, okay, for example your clothes. Unanunuanga manguo, nguo unanunua kwa siku 5000 pamoja na food.
Si lazima ni change. As a lady, I need to change my clothes. I need to change my wardrobe.
So it is 10,000 in a day.
Sasa wewe unataka nguo, mimi nataka nguo, utabuyia nani?
Okay. Na ni sawa pia, haina shida. So you have said like wewe unapata pesa mingi kunishinda. So it means like love is all about money. It's not about being loyal and faithful.
Nakusikia.
How can you love somebody because of money?
Because money is everything. Money can buy anything that you want. If you want love and you don't have money, mi siwezi endana na wewe hivyo tu.
Yeah. Alafu kitu ingine wacha nikwambie, unaweza kuwa unapata hiyo 10,000 kwa siku na kwa akaunti yako ukuwe na less money than me. Unaget? Mimi naweza kuwa napata hiyo 5000 kwa siku na kwa akaunti yangu niko na do most kushinda yako. So pia pesa ina depend na akili yako. Just the way you have said like wewe ukikuwa na pesa, it's all about your upkeeps kwa siku 5000. It means you are not saving.
5000 sio mingi.
Au kumaanisha usave.
I get 10,000 na save 5. 5 is my upkeep. Hapo mbona, hapo ni wapi si save? Sina, I'm saving ama?
Sasa hizi umesave.
Sasa hiyo yako hiyo 5000 tuna save ngapi na upkeep yangu ni ngapi? To be sincere ni ngapi?
Okay, sasa wacha ni
Na nijibu kwanza hiyo ni ngapi? Naona umeshindwa kujibu.
mimi sijashindwa kujibu. Unajua nakuangalia the way you are expressing yourself manze.
Najibu.
Wewe ni kama wewe ni Mkikuyu.
Eh, na Wakikuyu lazima tupende pesa.
Ah. Wewe ni sawa. Sa wewe ni kama mapenzi it's all about money. Not about being loyal. It means like mimi naweza nikakuplay as long as nakupea pesa. Nikuwe na demu mwingine.
Sijasema ati unicheze juu ya pesa.
Si ni hivyo ndio umesema money can buy anything.
Lakini simaanisha tuende ukacheze pale nje. Mi nimesema kitu yote na kucheza? Sijasema. Why are you putting your words into my mouth?
Lakini sasa nikuulize, like my salary inakuanga inahusiana aje like sisi wawili being engaged? As
No, you have asked me my qualifications, si ndio? Nikakwambia siwezi date msee mwenye ana earn less than what I'm earning. Mi sijasema ati siwezi kudate. Those are just one of the qualifications zenye umeniuliza. I hope we are together.
Ni sawa, there's no problem since wewe ni mpenda pesa.
Nani hapendi pesa? Uko kwa hii Kenya juu ya pesa. Kama ungekuwa unapenda pesa, ungekuwa kwa hii dunia.
Sina najua hadi mi napenda pesa. That is why nafanya kazi.
Alafu
Lakini yours is too much. Like hadi mi sijaisikia hii pesa, pesa huwezi nunua mapenzi na pesa.
ama nikuwe nakaa kwa nyumba basi unaniletea pesa.
Zii.
Alafu
Na hata nikuulize, unajua mwanzo unanishangaza, 5000 unaniambia ati una spend 5000 kwa siku.
kwani hiyo ni pesa?
Hey. We ni sawa basi. Sasa, okay, I think the date imekuwa mzuri. Now, sidhani kama tunaweza endelea since hatuelewani. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Na hata kitu ya pili, acha nikuongezee, huna pesa.
Sina pesa. Ni sawa, haina shida. Mi sina pesa.
Sawa. Mama.
So, to avoid vitu zingine manzee, just do this. Tafuta mtu wa pesa. Umeget?
Wako hapa nje.
Enda utafute wa pesa huyo. Atakupea kile kitu unataka.
Naenda utoe hiyo kitambaa.
Siwezi toa, si this is my outfit. Mbona nitoe?
Mayoto.
Umesikia mimi nilikwambia tu uende utoe kitu yenye umevaa? Mi sijakwambia.
Sijui siwezi kaa na mtu mwenye ako na inu shwari.
Imagine kuna mtu anapenda vile niko hivi mbaya sana.
Mbona basi uko hapa kama kuna mtu mwenye anakupenda vile uko?
Zii, sio hivyo. Like, I mean my mother loves me just the way I am. Si umeona penye akili yake inafikiria?
Ilikuwa inafikiria wapi?
Si penye unafikiria wenye unasema.
Anyway, best of luck ukienda kutafuta mwenye utaenda kutafuta, hiyo utapata. Because even my first bro, uh-uh. No, you can't maintain me. Isipokuwa tu the nini, the muscle.
Sasa umebeba mpaka ya jirani. So ungeachia hata jirani.
Si ni zangu, ni zangu zinakuashia nini?
Gari unapandanga unaipanga how much?
Yes, zenye wengine wanalipa.
Huyu unalipa double seat.
Unakuanga na mimi nikilipa double seat, just shut up.
We wale sikudanganyi, hujanibamba.
Si ni sawa? Hadi sikuwa nikuja hapo nikubambe. Juu hata niliona tu vile unakaa like.
Sasa kama ulikuwa umekuja hapa na nisikubambe, mbona ulikam?
Mimi sikuwa na, kwani nilikuwa najua nitakupata? Actually kama hata ningejua ni wewe hata singekuja.
Uko sure?
Excuse me. Nyamazia.
Sasa unajifanya na umenikufia na muscles zangu na hakuna kitu mimi nimekukufia.
Ni hizi zikiweza kutolewa ni nini ingine unaweza kuwa nayo?
Mimi
Hata najaribu hadi kiatu. Eh bro, you need to nini to change your wardrobe.
unajua hii viatu ni shilingi ngapi?
Ayo, ndio maana nakuhurumia. Kaa hii ndo 5000 inaeneza nunua. Eh.
Ninakuuliza, unajua ni how much?
Hii hizi maybe ulienda ukarokota pale Gikomba na 200. Hata 200 ni mingi, maybe hata 50 bob.
Sawa, haina shida. Peleke excess ya familia.
Na si I thought hata ulisema tunapenda big ass.
Ah, hii yako ni excess bwana.
Ah.
Mimi sipendangi vitu excess. Napendanga medium.
I hope utapata hiyo medium because hadi moja ni bamba. To be in a serious note.
Sasa tena umeanza kusema hivyo na muscles zangu zimekukunya.
Ai, hata nimechange mind. Kwanza hata sikuwa nimeona hizo viatu.
Sasa
Eh. So guys, is Julie here. Tumekuwa na dates. Mi ijanibamba. Kwanza hizo viatu zi. And then tena mtu anawezaje earn 5000? Hiyo ni yake ama ni yangu surely? Eh. Mimi kama ni boy kama huyo, zi. Siezi. Lakini I hope other dates atapata mwenye anataka, but for me no. Haja ni nice hata. Kwanza hiyo kitambaa yenye kwa kichwa, sijui inaitwaje, ati fashion. Fashion ya wapi? Ai, no.
manze, hii date imekuwa boring. Sijabambika na kitu yoyote kuhusu huyu dem. Kitu ya kwanza, anakaa mu expensive na amevaa viatu ya shilingi 150. Amebeba excess.
Sidai hiyo. Mi in short tu hajanibamba. Ako na ego mingi manze, na hiyo ego manze hakuna kitu yenye iko. So manze mi in short huyu dem hajanibamba. Okay, nimetoka date na nimekuwa date na mademu wanne. Kwa hao mademu wanne ni mmoja tu ndiye alinibamba. So demu wa kwanza Nicole, huyo demu manze huyo amenibamba. Actually demu ni mpretty, ni God fearing, ako na good manners, amebeba vifine vile napenda. So huyo demu manze mi amenibamba manze. So mi I hope one day manze tutaenda date siku moja tena na yeye. Demu wa pili, huyo demu wa pili hajanibamba, hajanibamba tu manze. Hajabeba manze. Alafu ni mtalkative sana. So mi hajanibamba. Demu wa tatu pia the same, hajanibamba. Though alikuwanga karibia afikie my qualification, lakini for me it's a no, because ako na kitabia fulani hapo hivi haijanibamba. Demu wa mwisho, huyo demu wa mwisho hapana bwana. Manze demu ako na ego kaa kitu ingine manze. Ni kama budake ndiye anatengeleza pesa bwana. So huyo demu manze hata sitaki kuongea, huyo hajanibamba completely. Amebeba excess, ako na mdomo. So manze na mi huyo hajanibamba.